Mtazamaji wa Informative TV, ni furaha kubwa sana kuweza kuona sasa Zanzibar imeweza kuwa na ushindi mkubwa sana kwa upande wa sekta ya elimu baada ya kuona 99% ya wanafunzi wa kidato cha sita wameweza kufaulu katika mitihani yao. Tuko katika kikao maalum cha kuweza kuwapongeza walimu wa shule za sekondari ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanafunzi hawa wanafanya vizuri na wanafaulu. Kuna mengi ambayo tulijifunza huko nyuma kupitia katika sekta hii ya elimu, lakini pia kupitia elimu ya Zanzibar kwa ujumla. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai, hapa niko na afisa elimu mkoa wa Mjini Magharibi, yatatufahamisha majina yake kwa ujumla, lakini pia atatuambia kwanza lengo hasa la kikao hiki ni nini. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla Mohamed, afisa elimu mkoa wa Mjini Magharibi. Lengo la kikao hichi ni kuja kuwapongeza walimu wote wanaosomesha kidato cha sita ndani ya mkoa wetu pamoja na mikoa mingine au Zanzibar kwa ujumla. Lakini kwa hapa tupo mikoa mitatu, tupo mkoa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini Unguja na mkoa wa Kaskazini Unguja. Lengo hasa la kuwepo hapa, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali amekuja kuwapongeza walimu kwa kufanya kazi kubwa na kupata matokeo ambayo kila mtu ameyafurahia. Hilo ndo lengo kubwa zaidi la kuwa hapa.
Asante. Tumeona afisa, tumeona matokeo yamekuwa mazuri kwa upande wa Zanzibar kwa mwaka huu. Kwa mwaka 2024 tumeona waliofaulu kati ya Division 1 mpaka Division 3 ni 3387. Hii ni hatua kubwa sana kwa upande wa Zanzibar. Zamani haikuwa hivi. Sababu ni nini? Na sasa imekuwa hivi. Nini hasa kimeweza kusababisha matokeo haya kupanda zaidi?
Unajua kupata kwa matokeo haya na kupata matokeo ambayo ya kuridhisha, kuna mambo mengi yamechangia. Lakini jambo moja ambalo tunahisi kwamba limechangia ni ile commitment ambayo tumejiwekea sisi kama viongozi wa elimu kwa sasa, kuona kwamba kile kilichotakiwa kufanya kwa muda fulani kinatakiwa kifanyike na kama kilivyotakiwa. Lakini jambo jingine ambalo tunaona limetusaidia katika kuweka zile commitment zetu ni uwekezaji wa miundombinu mikubwa ya elimu katika sekta hii ya elimu. Kwa hiyo kwetu sisi hii imetufanya kwamba walimu wetu waweze kufundisha katika hali ya utulivu kabisa, kwa sababu kwa sasa katika A level, wanafunzi wetu wa A level hatuna ile changamoto ambayo ilokuwa ikawa inawakwaza kuwa na wanafunzi wengi darasani. Kwa hiyo sasa hivi kwa skuli zetu wanafunzi waliokuwepo ni wanafunzi ambao wanaweza kudhibitika vizuri na kuweza kufundishwa kwa hali ya juu kabisa. Lakini jambo jingine ambalo limesaidia sana kuwa na matokeo mazuri haya ni uwepo wa walimu wenye sifa kwa sasa. Hapo nyuma tulikuwa tuna baadhi ya changamoto hasa katika A level, tulikuwa hatuna walimu ambao wana sifa hasa ya kufundisha pale A level, lakini kwa sasa walimu hao tuko nao vizuri 100%, kwa hiyo wanatumika vizuri na wao wameona kwamba tupo hapa kuweza kuwasaidia watoto na hatimaye matokeo haya yamekuwa ya hali ya juu. Lakini jambo jingine ambalo limesaidia kuinua haya matokeo ni jitihada za viongozi wetu wa Wizara ya Elimu, level ya waziri, naibu waziri, makatibu wakuu pamoja na wakurugenzi, pamoja na sisi maafisa elimu katika kila ngazi kuweza kufika katika maskuli yetu mapema. Hivi sasa hivi viongozi wetu, viongozi sote wa Wizara ya Elimu tumejiwekea ratiba ya kufika maskulini kila muda. Tunapofika mapema skuli, unaweza kuona changamoto mapema na unaweza ukaitatua mapema. Kwa hiyo nahisi hali hii imesaidia kuwafanya walimu waweko free kabisa kueleza changamoto zao na sisi kama viongozi kuweza kuzichukulia hatua za haraka na hatimaye watoto wetu waweze kupata taaluma bora na kupata matokeo kama haya ambayo tumeyapata.
Hii ni kwa mara ya kwanza Zanzibar kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Na umezungumza hapa juhudi za serikali, lakini juhudi pia za waziri, naibu waziri katika kuhakikisha ufaulu huu unaokua kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna baadhi ya shule zinashindwa kuweza kufanya vizuri. Kati ya hawa pia wapo ambao bado hawajafanikisha. Je, serikali, ofisi yako kama ofisi ya mkuu wa afisa elimu mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, ni nini hasa mikakati yako katika kuwasaidia wale ambao sasa wamekuwa wameshindwa kuweza kutimiza lengo la azma ya serikali, azma ya viongozi ikiwemo nyinyi maafisa elimu?
Sisi kama ofisi ya elimu mkoa Mjini Magharibi tuna mpango mkubwa ambao tunakwenda kuuzindua tarehe 1 mwezi wa 8 Ya ambao tunaita zero mwisho chumbe. Mpango huu utakuwa unajumuisha mikakati mingi ya kuwashirikisha wanafunzi, wazazi pamoja na wadau wa elimu kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kuona wanafunzi wetu wanakwenda kufanya vizuri. Kikubwa hapa ambacho sisi tunachokiomba kwa wadau mbalimbali watu support na mpango huu, kwa sababu mpango huu utahitaji gharama nyingi ambazo zinaweza zikatukwaza kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kila mdau wa elimu ambaye anaguswa na kampeni hii ambayo tunakwenda kuanzisha tarehe 1 mwezi wa 8 ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, tunaomba waje watusaidie ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Na kubwa ambalo tumeona kwamba ni shida hasa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu kwa wanafunzi wetu wa A level hakuna shida kubwa ambayo matokeo nadhani yameonekana yako vizuri, lakini shida ambayo ipo kwa wanafunzi wetu wa O level, wanafunzi wa form 4. Programu hii itakwenda kulenga moja kwa moja kwa wanafunzi wa form 4 ili kuwawezesha kuwepo skuli na kufuatilia vizuri masomo yao, hatimaye waweze kufanya mapinduzi makubwa ya elimu kama walivyofanya wenzao wa kidato cha sita. Kwa sababu changamoto ambayo tunaipata pale wanafunzi wa A level nyingi ni kuto kuhudhuria vizuri katika vipindi kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo kampeni hii itamshirikisha kila mtu kuhakikisha kwamba mwanafunzi hakai mtaani, hakai viamboni, hazururi barabarani, anakuwepo skuli, anakuwepo darasani na anafuata maelekezo na maagizo anayopewa na walimu wao. Nadhani tukifanya hivyo kwa muda mfupi, matokeo haya ya kidato cha 4 nayo yanakwenda kuwa mazuri zaidi ya kidato cha sita.
Asante, labda ushauri wako kwa wazazi lakini pia serikali kuendelea kuwekeza nguvu zaidi. Tumeona hapa pongezi kubwa sana zimetolewa kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kwa viongozi ikiwemo waziri pamoja na naibu waziri. Hebu tuambie ushauri wako ni nini hasa kwa viongozi hawa lakini pia wazazi kwa ujumla?
Ushauri wangu mkubwa kwa viongozi hawa waendelee. Kwanza sisi kama wananchi tuendelee kuwaombea, Mungu awape umri mrefu wenye tija na awazidishie hekima, mawazo mazuri na busara kuweza kutuongoza ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Lakini kwa wazazi wenzangu na waasa kwamba swala la elimu si swala la mtu mmoja kuachiwa mwalimu, kuachiwa afisa elimu, kuachiwa wizara ya elimu, bali swala la elimu kila mtu ambaye yumo katika jamii anahusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba elimu inakuwa. Hivyo tunatoa wito kwa wazazi tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunaandaa vizuri watoto wetu ili waweze kupata elimu iliyo bora.
Ni masomo gani ambayo yameongoza zaidi katika ufaulu huu kwa upande wa Zanzibar?
Kwa upande wa Zanzibar masomo ambayo yameongoza zaidi ni masomo haya ya science. Ukitizama juu juu utaona utasema kwamba sayansi ni tatizo, lakini sayansi kwetu sisi hapa sio shida kabisa, kwa sababu almost 100% wanafunzi ambao wamefanya masomo ya sayansi, basic mathematics, physics, chemistry na biology, basi wamepata matokeo mazuri. Hata wale wanafunzi ambao walipata zile division za chini ambazo kama wanafunzi 11, ukiwaangalia wale sio wanafunzi ambao wa science, ni wanafunzi wa art. Kwa hiyo kwetu sisi tunapongeza sana walimu wa science na wote kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wao hawawaangushi, na sisi kama viongozi basi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba hali hii inaendelea na tuweze kupata wanasayansi walio bora hapa hapa Zanzibar.
Asante sana. Kushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tunaelekea katika uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa Zanzibar tunasema kongole kwa sababu waliofaulu asilimia kubwa sana ni wale ambao wameweza kufanya vizuri katika masomo ya sayansi. Tunawategemea huko. Hapa tunamwandaa vizuri sana mwanafunzi kwa elimu ya juu, lakini pia kujipanga zaidi katika kuitumikia nchi yake, kuitumikia taifa lake kutokana na ufaulu mkubwa ambao ameanza nao sasa. Tuwashukuru sana walimu, tuwashukuru sana wazazi, lakini pia tushukuru serikali kwa ujumla katika uboreshaji huu. Tuna mengi ambayo tutayasikia mtazamaji kupitia Informative TV. Tuwe pamoja zaidi kuweza kupata taarifa hizi, ambapo moja kwa moja ni kikao maalum cha kupongeza walimu wa shule za sekondari kwa lengo tu la kuweza kuwasaidia wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita kwa mwaka 2024.